E bana, kumbe Diamond Platnumz huwa anakwazika, huwa anakasirika na huwa anaumizwa na kipenzi chake Zuchu pale ambapo bibi huyo kwa namna moja ama nyingine, katika ile hali ya hasira ama hali yoyote tu ya kujikuta anamjibu shabiki vibaya, kama endapo ametendwa na Diamond Platnumz ama kuna kitu tu kibaya ambacho kimetokea, alafu akajibu kwa hasira kwa namna ya ni kama kumsema Diamond Platnumz kwamba ndo anayesababisha anapitia hayo yote na kadhalika. Mfano, kuna habari ambayo nilikusogezea hapa juzi kati na nikakwambia namna ambavyo Zuchu alimjibu shabiki, ambapo Mange Kimambi alitupostia hiyo kitu na akasema jamani, inakuwaje Zuchu amefuta hii kitu, wakati alionyesha ile hali ya kukasirika na kusema kwamba anataka aondoke WCB, anataka aondoke Wasafi, anataka aondoke kwa Diamond Platnumz kwa sababu anahisi kama anadhalilishwa ama anaona kabisa hao wote ni maadui. Ngoja nikukumbushe hiki kitu ambacho kilitokea, alafu nije kwenye story hii ambayo nataka nikusimulia ama nikueleze sasa hivi kile ambacho kimetokea Diamond Platnumz kujikuta kumwaga yake ya moyoni ama kusema hadharani kabisa kwamba kuna namna anakwazika licha ya kumfanyia mambo mengi sana bibie Zuchu, lakini ile hali ya bibie huyu kwenda kwenye mitandao ya kijamii kuanza kusema kwamba oh, anaudhiwa, tuseme anavunjiwa heshima na kudhalilishwa ama anatishia kuondoka WCB ni vitu ambavyo yeye kama Diamond Platnumz vinamuumiza. Unaona, siku za hivi karibuni hapo kwenye harusi ya Jux kulikutokea mambo mengi sana ambapo tulimuona pia hata Diamond Platnumz alivyokuwa kule nchini Nigeria, alivyokuwa anajiachia na maneno ambayo alikuwa akiyazungumza kwamba kuoa Nigeria nini, ni vitu ambavyo Zuchu alikuwa anavishuhudia, na sio Zuchu tu bali watu wengi sana wakawa wanavishuhudia na wakawa wanampa pole sana Zuchu. Sasa huyu kuna mtu ambaye alicomment kupitia page ya Wasafi, aliposti Diamond Platnumz akiwa anabadilishana namba na mrembo Diana. Yeye aliandika, kuna namna Wasafi mnalitengeneza jambo kumvunjia heshima Zuchu, labda iaminike baadaye kuwa bosi wenu hakuwahi kuwa na mahusiano na Zuchu. Zuchu akajibu akasema, nishajizoelea dia mia adui yao hao media, hii sio familia na bosi wao kwa ujumla, walichobakiza ni mapato tu kwangu, God will make a way out for me. Unaona, alicomment kitu hiki, yani kwamba yeye yote anayoyapitia kashajizoelea, kwa sababu si mara ya kwanza ama mara ya pili kuyapitia, sio kwenye media, sio kwenye familia, lakini pia hata bosi mtu ambaye ni Diamond Platnumz kwa ujumla. Kwa hiyo anaamini kabisa kilichobaki kwao pale ni mapato tu, unaona, kilichobakiza ni mapato tu kwangu, unaona. Lakini anasema kwamba Mungu atatengeneza njia ya kutoka. Sasa hiki kitu kilienda viral na kumbe Diamond Platnumz hakukipenda, na ndio maana pengine Zuchu aliweza kuifuta hii comment, pengine ni Diamond Platnumz alimwambia mfuta ndio ameandika kitu gani, lakini sio hicho tu. Diamond akifanyaga vitu vingi sana vya kukasirisha Zuchu, sometimes anaingia kwenye mitandao anaanza kuandika umenidhalilisha sana, hauniheshimu, sijui nini na nini. Huwa kweli kabisa anakwazika kama binadamu, anaandika hivyo vitu. Sasa Diamond Platnumz ni kitu ambacho huwa anakichukia. Sasa kwenye moja ya clip ambayo Diamond Platnumz unafahamu na Zuchu sasa hivi tangu weekend iliyopita ama wiki iliyopita wamekuwa na tour mbalimbali ambazo wanakuwa wanaenjoy wao wenyewe wawili, unaona, ni tour za kimuziki ama ni za kazi, lakini kuna namna wanapata good time ya kunyamazisha watu midomo leo wote ambao walikuwa wanasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wameachana na vitu vingine kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz kuna maneno hapa ambayo yamesikika akizungumza ama akimwambia Zuchu. Kuna kamvua kalikuwa kananyesha hapo na walikuwa wanaenda kwenye ndege, kwa hiyo Diamond Platnumz ilibidi awe anamchukua video Zuchu na akiwa yeye analoa na mvua, then Zuchu akiwa amefunikwa mwavuli na mabodyguard. Diamond akasema ni mimi ninavyohangaika hapa alafu baadaye unaenda kwenye mitandao ya kijamii huko unaniongelea vibaya, sijui unanisema vibaya na vitu vingine kama hivyo. Alisikika Diamond Platnumz akimwambia hivyo Zuchu, yani kwamba anafanya mambo mengi sana kwa ajili yake. Mabodyguard hao hapo analoa, yeye kaekewa mwavuli na yeye Diamond Platnumz anamchukua video, lakini na vitu vingi sana ambavyo anamfanyia pengine hatuwezi kujua behind the scene ama nyuma ya kamera Zuchu anafanyiwa vitu gani na Diamond Platnumz, vikubwa kwa vidogo, unaelewa, katika hali ya kimahusiano huenda kuna vitu vingi sana anafanyiwa. Kwa Diamond ni anamwambia, anamlalamikia, anakwambia bwana wewe, unajua sisi wanaume ni kwamba tunavumilia tu, hatuwezi kuongea papo kwa papo au hatuwezi kuongea sana, ila kuna vitu ambavyo vinaumiza kama kulalamika lalamika ama kumwanika mwanaume wako hadharani kwamba Si mtu mzuri. Ndicho alichokimaanisha Diamond Platnumz, yaani kwamba unaenda kwenye mitandao huko unanisema vibaya kwamba mimi sifai ama mimi ni nini, ndicho alichokimaanisha. Kwa hiyo pengine anazungumzia pia ile comment ambayo Zuchu alimjibu yule shabiki kusema kwamba sio familia, sio Wasafi, sio wafanyakazi, hata huyo bosi mwenyewe kuna namna ni maadui kwangu, yani hawanitakii jema lolote, na ndio maana inakuwa hivi. Kwa hiyo watu wakaanza kumwambia Zuchu, umesikia maneno ya kaka, siku ukija kuachika usifikirie nini, jua kwamba kuna namna tu umecheza vibaya hapa. Pengine mwanaume anakuvumilia anashindwa, lakini unajua katika ile hali ya ubinadamu, hata kama mwanamke ukiwa mnyenyekevu kiasi gani, ukiwa mkimya kiasi gani, mambo yanapozidi na unavyoona hizi harassment kwenye mitandao ya kijamii kabisa, hata mtu unakuwa yani unafikia hatua kusema da, hiki kitu jamani, unakuja ile hasira tu inawaka, unajikuta unaandika vitu kwa hasira. Kwa hiyo huwa inatokea, na ni kweli Diamond Platnumz si mara moja wala si mara mbili tunaona akimkwaza Zuchu, lakini Zuchu ni mtu ambaye kweli kabisa ni mkimya dada watu, akiamua kuzungumza jua basi ameamua hivyo, na huwa anakaa muda mrefu sana kufunguka ama kufungukia kitu ambacho kimetokea ama kuonyesha hasira yake hadharani na kumsema Diamond Platnumz katika hali ya kumdhalilisha na vitu vingine kama hivyo. Sasa lakini kitu kingine ambacho kimeonekana kwenye hii video bana ni vazi la Zuchu ndilo ambalo limewaacha hoi. Zuchu alivyovaa hapa, kuna namna watu wanasema jamani, Zuchu hivi kweli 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 kabisa, Zuchu ni nani ambaye anakuvalisha? Kuna kasketi fulani amevaa hapo kakutaiti kidogo na katop kake, yani yupo kawaida sana, wengine wanamponda viatu na nini. Kwa nitakusomea comment za moja kwa moja namna ambavyo watu wamecomment kutokana na hiyo story na vazi la Zuchu, alafu twende nayo kwenye upande wa comment uniambie hiki alichokilalamikia anachomwambia Diamond Platnumz ni kweli kabisa kwamba hapaswi, yani Zuchu hapaswi kufanya hivyo, au yeye ndiye anayesababisha makwazo mpaka Zuchu anajikuta anahisi kama ni kweli kabisa hapendwi ama ni nini, unaelewa? Huyu hapa amecomment akasema, ila Zuchu jamani, hebu tafuta designer au haumuoni Nandy. Mwingine amecomment akasema, mapenzi siku mbili alafu matukio wiki mbili. Yani kwamba hapo kuna namna hiki kinakuwa ni kipindi fulani hivi cha raha, Zuchu anaji hivyo. Kama juzi kati hapa ile story ya Mange, Diamond Platnumz alivyomchamba Mange hadharani. Mange alikuja na waraka niliyokusomea akasema kwamba hapo Zuchu amejikuta kama Beyonce na Jay-Z. Yani kwamba hivyo, yani hivyo mwanaume anavyokuonyesha ile love ya hadharani kabisa, wakati huwa kuna kuwaga na vita, alafu kuna kipindi akaonyesha kashotu ile love, kuna ule upekee ambao unajisikia. Kwa hiyo anasema kwamba mapenzi ya siku mbili, yani ni siku mbili tu mnakuwa hivyo, alafu baadaye mikiki inaanza kuanza, matukio tena yanaanza kutokea, amani inavurugika na kadhalika. Lakini mwingine hapa aliweza kucomment akasema, Zuhura, hivi ni kwa nini hujui kuvaa wewe? Si kama visichana vya Tandika ndo vinavaga hivyo vimetumba vya jerojero, badilika. Lakini mwingine alicomment akasema napenda hii kapo. Lakini huyu alicomment akasema kuvaa Zuchu jamani, una hela, hela unazo, lakini kwa nini unavaa hivyo? Mwingine amecomment akasema hivi viatu vya Zuchu anavyo kila rangi hadi raha. Lakini mwingine alicomment akasema hauna jipya, tushawachoka, habari ya mjini ni Konde na Kajala. Huyu amecomment akasema yaani hata kama ni mimi ndo ingekuwa Mondi lazima nimchiti dem. Kama huyu anaonekana mchafu, hilo sketi ni la Karume, yaani hajui kutunza brandi kama msanii mkubwa. Unaona namna ambavyo wanaanza kumsema Zuchu, mavazi yake yanamsababisha aonekane ni mtu wa kawaida sana. Lakini mwingine alicomment akasema kashatuambia Pemba hatoki boya, anajiamini sana, hata afanye nini Diamond hawezi pindua meza. Lakini mwingine ameandika Maizu kiboko ya uchafu, cheki mtoto lakini anyway. Lakini mwingine alicomment akasema nimeamini maneno ya Rita kwa Chibu ni muigizaji aise, yuko vizuri. Lakini mwingine alikuwa alicomment akasema akivumilia mnamuita king'ang'a, akiongea kamdomo mdomo, Mswahili Zuchu mwanangu pole. Yani hapa ni kama namjibu Diamond, yani kwamba akivumilia bado mnamuita king'ang'a, lakini akiongea mnaanza kumwambia mara ana mdomo, mara Mswahili. Kwa hiyo ndio hiko ambacho Diamond Platnumz naye pia anaanza kuona kama hii tabia ya Zuchu jamani, kuliongelea vibaya wakati mimi najitahidi hapa naloa kwa ajili yake. Diamond alikuwa analoa na mvua, kwa anamchukua Zuchu na Zuchu amefunikwa na mwamvuli. Kwa hiyo kwambia ni mimi hapa naloa, alafu mtu anaenda kwenye mitandao huko anaanza kunisema sema sijui kwamba mimi sifai, mimi sijui nini. Kwa hiyo kuna namna hivyo unaona. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba Simba eti kinaenda kunitangazia ubaya kwenye mitandao. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Diamond Platnumz na Zuchu Wanasema nianze kuwa king'ang'a na mimi, wanaume wanajua vitu vyao. Hii sasa ninyi nang'ang'ana mpaka tugawane vituo. Sijajua kamaanisha kitu gani, lakini comment ni nyingi sana. Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi wanakata tu mikoa ama wanazunguka sehemu mbalimbali wakiwa pamoja, na hiyo ni namna fulani hivi inaonyesha namna ambavyo penzi lao liko strong, lakini Zuchu bado hajamkatia tamaa Diamond Platnumz licha ya kwamba Diamond amedhihirisha ama ameonyesha wazi kabisa hisia zake kwamba huwa anakwazwa namna ambavyo Zuchu anaanza kusema oh, nyinyi ni maadui zangu hapa tu, mimi nataka niondoke kwenye yani, anatishaga kuondoka WCB na kadhalika. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.